Risala ya utii ya wananchi wa wilaya ya Kisarawe kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2026. Utangulizi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa sisi wananchi na wakazi wa wilaya ya Kisarawe tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuwahudumia wananchi. Pia tunakupongeza kwa dhati kwa kumteua ndugu Wazo Michael Mwang'onda kuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026 pamoja na wakimbiza mwenge wenzake. Tunayo furaha kupokea Mwenge wa Uhuru tukiwa na ari ya kudumisha dhana ya Mwenge wa Uhuru ya kuchochea na kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja na mshikamano wa taifa letu. Hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama ni shwari, huku changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza zikiendelewa kudhibitiwa, hali ambayo inawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za kijamii na kiuchumi. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2026. Mheshimiwa Rais, ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2026 ni Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kuhamasisha jamii ya Watanzania kupitia jumbe mbalimbali zifuatazo: mapambano dhidi ya VVU ukimwi, chini ya kauli mbiu imarisha mwitikio tokomeza ukimwi; mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu malaria inatokomezwa na sisi, wekeza chukua hatua, zero malaria inaanza na mimi; mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii; mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu; na uzingatiaji wa lishe bora chini ya kauli mbiu zingatia lishe yako, imarisha afya. Taarifa fupi za kisekta. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 2026 Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe hadi kufikia Aprili 2026 imepokea shilingi bilioni 4 milioni 649 laki 765 elfu 367 kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya sekta ya elimu msingi na sekondari. Sekta ya maliasili. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama kupitia wakala wa nishati ya vijijini REA. Mitungi ya gesi 5,000 imetolewa kwa wananchi. Aidha, taasisi 17 zinazohudumia watu zaidi ya 100 zinatumia nishati zitokanazo na mkaa mbadala, gesi na umeme kupikia. Ukusanyaji wa kodi mapato kwa mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 2025/26 Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ilipanga kukusanya shilingi bilioni 5 milioni 807 laki 601 elfu kutoka vyanzo vya ndani. Hadi mwezi Machi 2026 halmashauri imekusanya shilingi bilioni 500 milioni 305 laki 701 618 na senti 01 sawa na asilimia 91.36. Sekta ya huduma za jamii. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kuanzia Julai 2025 hadi Aprili 2026 imeweza kutoa mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 526 laki 449 elfu na 300 kutoka fedha za mapato ya ndani katika kuimarisha shughuli za kiuchumi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Utekelezaji wa shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru ulipitia miradi 7 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 1,197,481,030 na senti 80. Kati ya miradi hiyo, miradi mitatu yenye thamani ya shilingi milioni 603,566,229 na senti 8 ilizinduliwa. Mradi mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 416,392,801 uliwekewa jiwe la msingi. Miradi mitatu yenye thamani ya shilingi milioni 177,525,000 ilikaguliwa. Miradi hii ilitekelezwa kwa ushirikiano baina ya serikali kuu, halmashauri, wahisani na wananchi na michango ya Mwenge. Miradi 6 imekamilika na inatumika, na upanuzi wa mradi wa maji Msanga katika kijiji cha Bembeza kwenda Chale uliokuwa umewekewa jiwe la msingi umekamilika na umezinduliwa na Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2026. Uraghibishaji wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, Halmashauri imeendelea kuzielekeza shule za msingi na sekondari 160 kufundisha nyimbo za kizalendo, kiukombozi na halaiki. Mapambano dhidi ya VVU UKIMWI. Mheshimiwa Rais, kumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya halmashauri na wadau mbalimbali kuhusu mapambano dhidi ya VVU UKIMWI chini ya kauli mbiu imarisha mwitikio tokomeza UKIMWI. Wilaya imefanya vizuri kufikia malengo ya 95 95 95 mwaka 2025. Asilimia 108 ya waviu walitambua hali zao, asilimia 97 walianzishwa ARV na asilimia 98 wamefubaza makali ya VVU. Aidha, kiwango cha maambukizi ya VVU kimeshuka kutoka asilimia 3.3 mwaka 2025 hadi asilimia 3.2 kwa sasa, ikionyesha mwelekeo chanya wa kudhibiti maambukizi. Mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Kisarawe kupitia TAKUKURU imeendelea na mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya rushwa katika chaguzi za kisiasa kupitia mikutano 29, semina 20 na uimarishaji wa vilabu vya wapinga rushwa 46. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa wilaya ya Kisarawe tunakutakia afya njema ili uweze kutimiza majukumu yako kikamilifu. Vile vile tunawatakia afya njema wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mwenyezi Mungu awalinde katika kazi yenu ili mtimize jukumu kubwa mlilopewa na serikali la kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa na kutoa ujumbe wake hadi mwisho wa safari kwa usalama na amani. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kisarawe naomba kuwasilisha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wilaya ya Kisarawe. Ni sisi wananchi wa wilaya ya Kisarawe. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru oye!
Petro
Magoti Tozia, mimi Petro
Magoti Tozia, mkuu
Kisarawe, nakabidhi kwako risala ya utii ndugu Wazo Michael Mwangonda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
2026. Asante sana kiongozi.